Kwa majina naitwa Purity Mwanzi, mimi ni Mkristo na mimi nataka kupinga hili jambo la uuzaji wa migukaa ambalo kama gavana Mombasa na viongozi wengine wamelikono na kulipinga. Sisi kama jamii tunafurahia msimamo huu wa viongozi wetu ambao wameuchukua kupinga uuzaji wa migukaa Mombasa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Manake hao wauzaji wa migukaa wamekuwa watu ambao hawana heshima wala hawana nidhamu. Katika madhabahu kule nje makanisani wanaleta miraa wanauza nje ya makanisa. Inakuwa watu kanisani hawawezi sikiza injili vizuri kwa sababu ya uuzaji wa migukaa. Lakini viongozi wetu nawashukuru, maanake wamechukua jukumu hili kwa nguvu sana na wakapinga uuzaji wa migukaa Mombasa County. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tuko nyuma ya viongozi wote ambao wanapinga uuzaji wa migukaa na uuzaji wa gomba hapa Mombasa County. Maanake makanisani watu siku hizi pia hawaji. Vijana wameharibika, wamepotoka, hata siku hizi hawalisikii neno kabisa. Na mimi langu la kusema ni hivi, sisi kama watu wa makanisani na sisi kama Wakristo tuko nyuma ya viongozi wote ambao wanapinga migukaa Mombasa County. Na sisi kama viongozi wa Wakristo tunasema hivi, wale viongozi ambao wanapinga jukumu hili tunawaomba ya kwamba kuna migukaa inapitishwa kule mipakani, ukienda kule Mazeras, ukienda pale kama Mariakani pale wanapitisha. Tunaomba kwamba maaskari wawekwe kila mahali, hilo jambo liishe kabisa. Toka jana tumeona ya kwamba migukaa inazuiliwa kula ni jambo la busara. Kwa hivyo sisi kama tunasema ya kwamba asanteni sana viongozi, na Mungu azidi kuwapatia nguvu kufanya jambo hili lifanikiwe kabisa, na Mungu atawabariki nyote. Asanteni.